Na mtazamaji wa Standard Radio pamoja na Vision Media TZ, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkem ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, jamii, michezo, burudani na kadhalika. Leo tupo katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP Georgekatabazi, na tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mambo muhimu katika mkoa wetu. Kamanda, karibu sana.
Asante sana, shukuru. Karibuni sana.
Tunashukuru kamanda. Labda awali ya yote tungependa kufahamu kwa sababu nchi nzima imekuwa kwenye mapambano dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa watoto, na mkoa wa Manyara ni kati ya mikoa ambayo pia haina takwimu nzuri sana katika hilo swala. Labda kwa ufupi unaweza kuzungumziaje mafanikio na ukizingatia mliweza kuanzisha madawati kadhaa katika mkoa? Karibu.
Yaani niseme kwamba mkoa wa Manyara kwa upande wa polisi kwanza tunashirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano haya ya ukatili wa kijinsia pamoja na watoto. Tunashirikiana na ustawi wa jamii, tunashirikiana na taasisi zisizokuwa za kiserikali kwa sababu hii ni vita na hii vita haihitaji tu jeshi la polisi peke yake, lazima tuwe na mashirikiano ya wadau mbalimbali, lakini ikiwemo vile vile na wananchi, wazee wa kimila katika mapambano haya ya ukatili wa kijinsia. Lakini kwa upande wa polisi tumeanzisha madawati mikoa, amini wilaya zote zina madawati ya, na kuna madawati ya kisasa, hizo ofisi za kisasa ambazo zimejengwa katika wilaya ya Mbulu, wilaya ya Simanjiro pamoja na Kiteto. Hizi ni ofisi mpya kabisa imejengwa kwa msaada wa taasisi zisizoamini sio kwa za kiserikali. Kwa hiyo na katika hii mikoa ambayo nimeitaja, kwa sababu madawati haya bado ni mapya, bado tunaendelea kuwahimiza wananchi waweze kutumia madawati haya ili waweze kutatua kuweza kupata utatuzi wa matatizo yao hususan katika masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini kuna wilaya ya Babati pamoja na wilaya ya Hanang', hizi bado hazijawa na madawati mapya, lakini bado tuna ofisi, kuna madawati lipo pale ambayo tunaendelea kuyatumia katika kutoa elimu, lakini kusikiliza matatizo ya wananchi. Na kihususan watendaji wa madawati hayo wana uweledi wa kutosha, wana maadili ya kutosha. Kwa hiyo bado ni wasii wananchi waweze kufika katika madawati hayo na kutoa taarifa za wahalifu wa ukatili wa kijinsia, lakini vile vile hata wahanga waweze kufika katika madawati hayo ili waweze kushughulikiwa. Kwa jitihada zipo, lakini mbali ya kuwa na madawati hayo ya jinsia, vile vile tunatumia wakaguzi wa kata, polisi kata katika kata zote zilizopo mkoa wa Manyara kuhakikisha mbali na mapambano mengine ya uhalifu, lakini tunachukulia hili swala la ukatili wa kijinsia pamoja na watoto, hili swala linatiliwa msisitizo mkubwa sana, tunatilia msisitizo mkubwa sana.
Kamanda, nini sasa msisitizo wako na nini haswa katika kuendelea kupambana na kutokomeza ukatili wa kijinsia na wanawake na watoto katika mkoa wetu wa Manyara?
Msisitizo kwanza ni kutaka wadau mbalimbali kuendeleza ushirikiano na jeshi la polisi mkoa wa Manyara, kwamba watambue kwamba ukatili wa kijinsia pamoja na watoto sio jeshi la polisi. Kwa hiyo kuwataka wananchi kwanza ambao bado wana fikra hiyo kwamba ni jeshi la polisi peke yake linaweza likatokomeza ukatili huu, basi wabadilike kifikra. Na ni watake waendelee kushirikiana taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali, tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Lakini bila kuwasahau viongozi wa dini. Viongozi wa dini kwa kweli wana mchango mkubwa sana wa kubadilisha fikra. Sisi upande wa polisi tunapambana, tunafanya sawa, tunasema doria ya kiroho, lakini amini ya kimwili, lakini taasisi za dini za wao wanaangalia kama spiritual patrol, tunaweza tukaita doria ya kiroho. Kwa hiyo mimi niseme hii vita ni ya pamoja, kwa sababu hili swala la ukatili au mapambano ni swala mtambuka, it's a cross cutting issue. Kwa hiyo inahitaji jitihada za pamoja, inahitaji nguvu za pamoja.
Kwa hiyo niwatake wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi, lakini tushirikiane kwa pamoja. Lakini vile vile niwatake au niwaombe wananchi wa mkoa wa Manyara na kwa ujumla kwamba waachane na zile mila potofu ambazo kwa namna moja au nyingine zinakandamiza au zinafifisha hizi jitihada za kuweza kutokomeza ukatili. Na bado wananchi ni wasihi waendelee kutoa licha ya kutoa taarifa za hawa wanaohusika na ukatili, amina watu wahalifu, ni watake vile vile au ni waombe waweze kufika katika vituo vya polisi kutoa ushahidi, lakini kesi inapofika mahakamani wafike mahakamani na kutoa ushahidi, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakawa wanalaumu hizi taasisi za haki jinai kwamba kesi zinafika vituo vya polisi lakini zikienda mahakamani zinashindwa, watuhumiwa wanaachiwa huru. Lakini niwatake kesi mtuhumiwa aweze kuhukumiwa, kufungwa kifungo chochote, adhabu yoyote, kupewa adhabu kama hawatafika kutoa ushahidi. Kwa hiyo wajue hilo kwamba ushahidi ndio unaofanya mahakama ifikie hatua ya kutoa adhabu. Lakini ushahidi kama hawatafika kutoa ushahidi au ushahidi utakuwa ni hafifu, basi kesi hizo zitashindwa mahakamani. Kwa sababu kwa upande wa polisi sisi tumejipanga vizuri kwamba ninavyosema kwamba tunatenda utendaji wetu unazingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu ili kuweza kupata mafanikio ya mapambano au kuzuia uhalifu wa ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo kauli mbiu yetu hiyo inatusaidia sana kupata mafanikio. Kwa hiyo wananchi wakitoa ushahidi, sisi polisi tukafanya kazi kwa maadili na weledi, tutashinda hizi kesi. Lakini wananchi basi wana mpango, wana wajibu wa kufika kutoa ushahidi, kushirikiana na jeshi la polisi, kuwafichua wahalifu, basi vita inaweza tukashinda. Lakini kwa upande wa jamii bado kuna hawa waganga au mangariba ambao wanahusika na hivi vitu vya ukeketaji, nao wakibadilika, kwa sababu wao wasipofanya nani atafanya? Lazima tujiulize nani anafanya. Kwa hiyo ipo haja kupitia afisa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, kuwajaribu kuwabadilisha kifikra hawa mangariba tulionao, waachane na hizo tabia. Sasa wakiacha hizo tabia, ina maana kwa kiasi kikubwa hakuna mtu atakayehusika na hii shughuli ya kufanya shughuli ya ukeketaji au nani ungariba au mangariba wanaohusika na ukeketaji.
Kamanda, kwa kumalizia kwenye hili la ukatili, tumekuwa tukisikia pia kesi za wivu wa kimapenzi. Hata hapa kwetu tumekuwa tukisikia matukio makubwa ya kuuana, kati mwanaume kukamua mkewe. Jana tulisikia pia kule mkoa wa jirani Arusha, mwanaume kamng'oa meno mke wake, kamtoboa macho kutokana na huu wivu. Labda unatoa wito gani kwa wanandoa kuhusiana na masuala ya wivu wa kimapenzi na kupelekea kupelekea mjeruhi mwenzake kwa kiasi kikubwa ama kumuua kabisa?
Mimi niseme kwamba kwa wanandoa ni kuishi vile viapo vyao. Kila mtu ana imani, kuna ndoa za kimila, kuna ndoa ambazo za kiserikali, lakini vile vile hata ndoa hizi za kidini kuna maagano ambayo wanandoa wanayaweka. Kwa hiyo wakizingatia hayo pamoja na maadili na mila za Kitanzania tulizonazo, kwa kiasi kikubwa tunaweza kushinda huu ukatili ndani ya wanandoa. Najua wivu wa kimapenzi upo, lakini wivu wa kimapenzi, wakishajua kwamba wivu wa kimapenzi unapofikia hatua ya kuuana, basi wajue kwamba hawapo katika hali ya hawapo shwari, hawapo katika hali ya usalama, kwa sababu wafikirie, ni watake wafikirie kabla ya kutoa uamuzi wowote, kabla ya kufanya jambo lolote, inatakiwa wafikirie, kwa sababu wasipofikiria kwa mapana kwamba wanapofanya hivyo nini itakuwa hatima yao, Kwa sababu mtu anaweza akamuua akamjeruhi, lakini hatima yake inaweza ikawa ni kifungo cha maisha au kunyongwa. Sasa je, watoto walioacha, ndugu walioacha ambao wote ni tegemezi, sasa wakiwa wana fikra pana na wakaelimishwa kwa hilo, hawawezi kufanya hivyo, kwa sababu zipo njia mbalimbali. Kama mtu anaona haendani na mwenzake, wapo viongozi wa dini, wapo viongozi wa serikali, taratibu za kindoa zimeeleza masuala ya taraka, kutengana, hayo yote uzuri nchi yetu imeainisha, iliona hayo mambo yanaweza katokea, kuachana, kutengana, yapo kisheria. Kwa hiyo hayo yakizingatiwa na wananchi wakaeleweshwa, basi anaweza kamwacha mtu iwe mke wake mume wake bila athari zozote, kwa sababu hizi zote zipo kwa mujibu wa sheria, kuachana kupo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo la msingi wazingatie sheria, kanuni na taratibu za nchi zilizopo, lakini na upande wa dini na upande wa mila, yote zimeainisha hizo taratibu. Hakuna faida ya kumuua mtu kwa sababu ukimuua mtu madhara yake ni makubwa. Ni heri kama uone hakufai, achana naye, uachane naye, lakini hatupendi watu waachane, ila tunasema kuliko kufikia hatua ya kumtoa mtu uhai, ni heri umwache akiwa salama na ufanye taratibu nyingine.